Karibu. Moja kati ya matukio ya kusikitisha pia ni binti wa Kizanzibari ambaye amelazimika kubadili dini katika taifa la ughaibuni aliyoko nchini Uingereza pia. Licha kweli kwamba alizaliwa katika mazingira ya Kiislamu na kukua katika mazingira ya Kiislamu kwenye familia ya Waislamu. Cha ziada, ameandika kitabu ambacho kinaelezea maisha yake, lakini ufunuo jinsi gani alivyomtambua Yesu na wokovu kiujumla wake. Nini haswa historia ya maisha yake? Huyu hapa.
I was born and brought up a Muslim.
Nilizaliwa nikiwa Muislamu na nimelelewa katika Uislamu, lakini pia familia yangu yote ni Waislamu.
My generation has been of Islamic background. I'm the first person to convert to Christianity from my whole family, from my generation.
Mimi ni mtu wa kwanza kubadili dini na kuingia kwenye Ukristo. Ni kwa sababu tu nimefikia mahali ya kumfahamu Yesu ni nani.
So because I've come to know who Christ is really is, I'd like to share this good news of salvation through Jesus Christ, and to let, yes, the Muslims, my brothers and sisters, know who actually Jesus Christ is.
Kwa sasa nina kila sababu ya kuwafahamisha ndugu zangu, kaka zangu na dada zangu wamfahamu Yesu na ukombozi, na mataifa yote na wote wasioamini wamjue Yesu.
I came to England as a teacher, and I had been teaching for about 5 years at home.
Nilikuja huku kama mwalimu na nimefundisha takriban miaka 5 nyumbani na sikuona tabu kuongeza ujuzi.
When I came here, I decided to start from scratch. Yeah, so Rod is one of my students at that time.
Lodi ni mmoja wa wanafunzi wangu.
He asked me, why am I wearing hijab?
Siku moja aliniuliza kwa nini ninavaa hijabu, na hapo ndipo mambo yote yalipoanza mpaka nikamjua Yesu na ufunuo.
And that's started the whole issue of these revelations until I came to know Christ. It was that question. And I had to explain according to my faith.
Nilipaswa kumwelezea kutokana na imani ya Kiislamu, wanawake tunalazimika kufunika vichwa vyetu.
As a Muslim woman, we are required to cover our heads.
Kisha tukaanza mazungumzo kuhusu Yesu.
And then we started the conversation about Jesus.
Aliniuliza kama unafahamu lolote kuhusiana na Yesu?
Do you know about Jesus? He said. I said, yes, I know about Jesus.
Nikamjibu ndiyo, Waislamu tunamuita Isa na ni mtume kama mitume wengine kama Musa,
Just like any other prophets. And that's what I was saying to him. Just like Moses, Adam, and all others.
Adam na wengine wote. Na nilimuelezea kuhusiana na ndoto yangu ya maono ya kutembea peku msituni.
I told him a dream one time about walking barefoot. I said, this dream happened to me. One night, I had this a dream vision that I was walking barefoot in the forest, and there's a footpath between the trees.
Siku moja niliota nikiwa natembea bila viatu katika msitu mkubwa. Kulikuwa na njia ya miguu katikati ya miti na nilishtushwa sana kuona miti ikinisujudia.
I saw the trees bowing down to me, and that scared me a lot.
Niliogopa sana na kupata hofu kubwa, na ndoto hiyo iliishia pale.
It really scared me. That dream finished there, and the next one took over, which wasn't actually a dream.
Punde tu ikaanza ndoto nyingine ambapo kwangu ilikuwa kama maono, kwa sababu nilikuwa nusu nimelala na nusu niko macho.
It was something I could feel. It's like I was 50% asleep and 50% awake. So someone walking round my bed, just as soon as that one finished, someone walking round my bed and shaking the bed really badly, really hard.
Nilimuona mtu akizunguka kitanda changu na akaanza kunitikisa kwa nguvu, huku akiniambia kasali, kasali.
And it was scary. And then he started saying, pray, pray, pray. And then it went on until I said, okay, from now on, I'm going to go to the mosque.
Aliendelea kutikisa hadi nilipomwambia sawa, nitasali.
Every week I go to the mosque, okay? Just leave me alone. Then next morning, I told my neighbor. She said, okay, so let's go to the mosque, let's go there and then I speak to the sheikh.
Asubuhi yake nikamwambia jirani yangu kuhusu ile ndoto. Akaniambia sawa, twende msikitini tutaongea na shekhe.
And she came back and said to me, she was told to tell me that I should never speak that dream to anybody.
Baadaye akarudi na kuniambia kwamba sikupaswa kumsimulia mtu yoyote kuhusu ile ndoto, kwa sababu ndoto kama hizi zinawatokea watu wenye imani ya juu kama mitume na wachache waliokuwa karibu na Mungu kiimani.
Those kind of dreams only happen to the highly run people in the faith, like prophets, or people who are very, very close to God in faith. Then he came up with another question. Salma, have you seen Jesus before?
Kisha akaja na swali jingine, kama nilishawahi kumwona Yesu kabla.
And I actually hesitated a bit because I knew I had.
Nilisita kidogo kwa sababu nina uhakika nishawahi kumwona Yesu.
One time I was very sick, I have very young children, so I was praying in the night.
Mara baada ya kushuhudia mkasa mzima huu wa binti huyu Salma Said, KTV TZ Online ikafunga safari kumtafuta Sheikh Muhammad Suleiman ambaye pia anatoa fatwa katika mlengo wa kidini ya Kiislamu, haswa tafsiri ya kuritadi ni ipi na yepi madhara yake.
Kwanza, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama suala la mtu kuhama kutoka Uislamu, kwanza ameondoka katika uasili, kwa sababu dini ya Mwenyezi Mungu kasema inna dina indallahi alislam, hiyo dini yake Mwenyezi Mungu mwenyewe, na anaitaka dini isiyokuwa hiyo, basi hiyo kwa Mwenyezi Mungu haikubaliki. Kwa hiyo hilo kwanza ni kosa la mwanzo kwa yoyote yule ambaye yeye ni Muislamu akartadi, akaondoka katika dini ya Kiislamu akaenda katika dini nyingine, basi ameondoka kwanza katika uasili, na pili ameingia katika kufuru, yani kumkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unapoondoka katika Uislamu ukaenda katika dini nyingine au imani nyingine, maana yake ni kwamba umefuta imani yako kabisa, kwamba wewe humwamini Mwenyezi Mungu mmoja. Unapokwenda katika imani nyingine, maana yake unakwenda katika imani yenye utatu Au unakwenda katika imani potofu ya kipagani, au unakwenda katika imani za kitamaduni ambazo katika dini hazikubaliki wala hazifahamiki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tumwabudu sisi ni Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Sasa moja katika kosa kubwa sana ambalo nalo limepewa na adhabu ni mtu kwa murtad. Katika hukumu ya Kiislamu mtu murtad hukatwa kichwa. Hiyo ndio hukumu ya mtu ambaye ameacha dini yake Kiislamu katika dini nyingine. Lakini ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa sharia. Maana hapa tuna vitu viwili, kuna sheria na sharia. Sharia ni ya Mwenyezi Mungu, sheria ni hizi ambazo tunazipanga sisi. Tuondoshe a huko tuweke i, au tuondoshe i tuweke a. Kwa hiyo sheria ya Mwenyezi Mungu iko hivyo. Sheria za kidunia ni sheria ambazo kama wanavyosema wasema zinalinda haki za binadamu, lakini nadhani haki za binadamu kazitengeneza Mwenyezi Mungu mwenyewe toka mwanzo, kwa sababu wewe binadamu umeumbwa kwamba wewe ni mwanamume, wewe ukaumbwa ni mwanamke, wewe jinsia yako ni hii na wewe jinsia yako ni hii, na riziki zenu nitakuleteeni na mwaletea. Kwa hiyo na dini yake kasema kwamba dini yangu inna dina inda Allahi alislam, ni dini ya Kiislamu. Kwa hiyo sasa unapoondoka katika milki yake yeye au mtazamo wake Mwenyezi Mungu ulivyo, ukasema ninakwenda kwengine ambako Mwenyezi Mungu hakutaki, kwanza umeondoka katika ule uasili, pili umekuwa maasi, na tatu umekuwa umeshamkufuru Mwenyezi Mungu, na adhabu yako ni kuuliwa unapokuwa umeondoka. Hawa bila shaka wanakuwa hawana msingi, ule msingi wa dini ya Kiislamu hawana, kwa sababu kuitwa tu Muislamu, we Jabir, we Fatma, we Amina, we Muhammad, we nani, hiyo haitoshelezi kwamba ni Uislamu. Uislamu vile vile ni kuwa na imani thabit na kusoma Uislamu. Sasa wanapoondoka kwanza ni wepesi, wanaondoka kwa bado ule Uislamu hawaujui. Lakini vile vile na shetani anaingia katikati, kwa sababu shetani anaweza kutia katika tamaa. Wako tunajua kweli ni vijana ambao wanaondoka hapa, pengine wamekaa kitako katika beaches tu huko na wazungu. Kwa hiyo anaweza kaondoka kwa sababu ya kutafuta vihela kidogo, basi akafuatana naye na akaenda kule na akaweza kumpeleka katika kanisa na akabatizwa na akawa yeye ni Mkristo. Na vile vile wapo ambao wanaondoka pengine wakaenda kule maisha ni magumu, basi akalaghaiwa na akakubali na akaondoka katika msingi wa dini akaingia katika dini nyingine. Na wazazi wapo ambao kama tunavyojua kwamba kuna wazazi wengine wanapoletewa pesa hawajui inatoka wapi, lakini anasema mwanangu yupo Uingereza, mwanangu yuko Denmark, mwanangu yuko US, lakini sasa anachokumletea hakijui kinapatikana kwa njia zipi. Na ziko njia nyingi sasa hivi, tukiacha hiyo ya dini, lakini iko njia nyingine, kwa sababu ziko madhehebu tayari zimekuwa sasa hivi zinasema nini? Kuna madhehebu zinazozungumzia kwamba zinahalalisha hata liwat. Wakasema anaweza akaolewa na mwanamume, anaweza kumuoa mwanamume mwenzake au mwanamke. Kwa hiyo wako ambao pengine wanatuma pesa kwa wazazi wao, lakini yeye kule yuko katika hali kama hiyo, nayo zipo. Kwa hiyo kutoka katika dini ni jambo ambalo linatuathiri hivi sasa hivi, lakini ni nadra sana. Ni nadra sana kwa kijana ambaye anaishi hapa akabadili dini. Lakini hawa wanakwenda nje sasa hivi, mmoja mmoja anaanza kulewa na yale maisha, ama anakuwa dhiki yake, hamtizami tena Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu asema la tutil makhluq min ma'siyati al-khaliq, usimtii kiumbe kwa maasi aliyekuumba. Sasa wanaondoka kwa sababu hakuna kwanza taaluma ambayo wameipata, na pili imani zao zinakuwa dhaifu mno.
Tukushukuru sana mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online kwa kubaki pamoja nasi. Shukrani kwa kutenga muda wako. Tukusihi tu usisite kuendelea kusubscribe page yetu ambao ni KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.